Mpenzi mtazamaji wa CAF TV, ungana nami katika kuangazia hili na si lingine ni sakata la Feisal Feitoto. Feisal Feitoto moja kwa moja anahusishwa na kutimkia kunako klabu ya Kaizer Chiefs, klabu inayoshiriki ligi kuu Afrika ya Kusini, na hii ni chaguo tegemezi kutoka kwa aliyekuwa kocha wa Young Africa na si mwingine ni Nasri Nabi, fundi wa kandanda kutoka Tanzania, hasa katika ardhi ya Tanzania visiwani, na si mwingine hapa namzungumzia Feisal Feitoto. Anahusishwa moja kwa moja kujiunga na klabu ya Kaizer Chiefs. Hii ni baada ya aliyekuwa kocha wa Young Africa na si mwingine ni Nasri Nabi aliyetimka katika viunga vya FAR Rabat ya kule Morocco, na hivi sasa ametia timu katika klabu ya Kaizer Chiefs na kila kitu kimekwenda sawa, na Nasri Nabi msimu ujao atakuwa ni kocha mkuu wa Kaizer Chiefs, timu inayoshiriki ligi kuu huko bondeni kwa Madiba. Nasri Nabi, moja ya machaguo yake ya kwanza ambayo anapenda kufanya nao kazi ni pamoja na kiungo huyu mshambuliaji kutoka Tanzania na si mwingine ni Feisal Feitoto. Feitoto moja kwa moja anahusishwa kujiunga na klabu hiyo yenye maskani yake kusini mwa Afrika. Feitoto tayari anamalizia mambo ya hapa na pale na klabu yake ya Azam FC ili kujiunga na klabu hiyo, klabu yenye ushindani mkubwa huko kusini mwa Afrika, na bila shaka kama dili hilo litaenda sawa, basi tutaona msimu ujao Feitoto akiuvaa uzi wa Kaizer Chiefs. Nasri Nabi ameonyesha nia ya kufanya kazi na Feitoto, na hii ni kutokana na umahiri wa kiungo mshambuliaji huyu ambavyo msimu kadhaa amefanya naye kazi alipokuwa pale Young Africa, na Feitoto alikuwa ni mmoja wa wachezaji wenye muhimili mkubwa pale kipindi Nasri Nabi alipokuwa Young Africa. Feitoto hakuishia hapo, ameendeleza kuonyesha makali yake licha ya kukaa nje kwa muda kadhaa, lakini aliposajiliwa na Azam FC bado ameonyesha ushindani mkubwa na akiwa mfungaji bora namba 2 akishindwa na Stephane Aziz Ki. Hakika itakuwa ni bahati njema sana kwa Feitoto kama dili lake litaenda sawa na kuhakikisha anajiunga na Kaizer Chiefs, kwani Kaizer Chiefs ni moja ya timu kubwa huko kusini mwa Afrika. Unapoizungumzia Kaizer Chiefs, basi ni moja ya timu yenye mashabiki wengi na inayopendwa zaidi Afrika ya Kusini. Nasri Nabi baada ya kushindwa kuchukua Botola Pro ameamua kutimkia Kaizer Chiefs ambako alihusishwa baada tu ya kumalizana na Yanga, na hatimaye dili hilo likaenda mlama na akaamua kurudi kwao Morocco katika klabu ya FAR Rabat, na hatimaye baada ya kushindwa kukizi vigezo vya timu hiyo amerudi tena katika klabu ya Kaizer Chiefs, na moja kwa moja ameweka mezani majina yake mawili ambalo jina moja likiwa ni la Feisal Feitoto. Feitoto ni moja ya viungo washambuliaji mahiri, kwani ameweza kuonyesha umahiri wake toka alipojiunga na Young Africa na hatimaye kutimkia kunako klabu ya Azam. Amekuwa ni moja wa wachezaji wenye mihimili mikubwa na amekuwa ni moja wa wachezaji tegemezi katika klabu yoyote ila anaenda hata katika timu ya taifa ya Tanzania. Na kama dili la Feitoto litaenda sawa katika klabu ya Kaizer Chiefs chini ya kocha mkuu Nasri Nabi Morocco huyu, kwani Nasri Nabi anajua ni namna gani ambavyo anaweza akamtumia Feisal Feitoto. Hivyo basi kama dili lake litaenda sawa, basi Feitoto anaenda kuwa moja ya wachezaji tegemezi katika timu ya taifa ya Tanzania. Feitoto kila mmoja anatambua uwezo wake na ni moja ya wachezaji wachache wanaojituma wanapokuwa uwanjani. Hivyo basi kama dili lake litaenda sawa la kujiunga na Kaizer Chiefs, anaweza kuwa muhimili mkubwa na kuisaidia klabu hiyo, klabu ambayo imepoteza sifa kwa misimu kadhaa katika ligi kuu ya Afrika Kusini, hasa baada ya ligi hiyo kubebwa na Mamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns wamekuwa ni mpinzani mkubwa sana wa Kaizer Chiefs. Hivyo basi Kaizer Chiefs inahitaji wachezaji wenye kujitoa kwelikweli kama akina Feisal Feitoto ili kuzidi kuipa nguvu klabu hiyo ili kuendeleza kuonyesha makali ambayo yamepotea kwa kipindi kadhaa hapo nyuma. Na niseme asante kwa wewe mtazamaji wa CAF TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Asante.